Ndugu mtazamaji, sikia habari kutoka kwa Machiya TV. Hii ajali imetokea sehemu za Tabora, kijiji cha Makungu. Naona kama unavyoona watu walivyojazana, watu wanachota mafuta live kama unavyowaona, mchanganyiko wa kina mama na wanaume. Kama unaona hawa matrafiki, watu wanashangaa hii gari, kama unavyoiona hii gari inavyoanguka. Sikia habari inaweza kusema mbele ya Watanzania. Habari zitamfikia rais wetu Mama Samia Suluhu kuepusha haya ajali ajali. Ila nikiangalia dereva namuona dereva kama hajajeruhiwa sana, yuko mzima, tuseme tu ameumia kwenye mkono, lakini pole, haya ni mambo ya dunia. Asante, tunaweza tukasema asante kwa kumulinda Mwenyezi Mungu, maana hii ilikuwa ni ajali hatari sana. Hapa gari imeanguka muda wa saa 9 ya usiku na dakika 30. Watu wamejazana kama unavyoona, watu mchanganyiko, mapikipiki, magari, baskeli, yani watu wako nyang'anyang'a, yani mchanganyiko. Yani watu wengine wanatokea mbali sana kuja kushuhudia hili tukio linalotokea mwaka 2025 mwezi wa kwanza tarehe 20, kijiji cha Makungu, tukio kubwa limetokea, gari la mafuta, yani mafuta yanamwagika kama unavyoona. Naendelea kusema mbele ya Watanzania kama unavyoona hivyo, ndo ilivyo. Ajali, yani ajali haina kinga, ajali haina mwenyewe, popote inaweza ikakupata ajali. Ina maana kama una safari ni kuomba Mwenyezi Mungu akufikishe salama, kurudishe salama. Bwana, tuweni pamoja kuisikiliza hii ajali ya ajali. Unasikiliza habari kutoka kwa Machiya TV inayopatikana kwenye mkoa wa Tabora. Karibuni sana kijiji cha Makungu. Leo tumepata tukio kubwa sana, watu wamejazana, watu wanakuja kutazama, watu wanakuja kuangalia, kuona live. Kama unavyoona watu ni nyang'a, yani wanawake wakina mama wanachota mafuta yani kama maji. Yani hasara kubwa sana kwa bosi mwenye